Jamii itambue kwamba inaishi katika ulimwengu huu ambao maandiko yanasema umewekwa akiba kwa moto. Dunia hii itapotea tu, isije ikakudanganya na wewe ukaingia kwenye mkumbo wa hao walioharibikiwa. Maandiko yanasema dua na maombezi. Dua ni maombi mazito, ni mfano ya maombi ya maangamizi. Kama ni kuangamiza, basi maombi ya maangamizi au ya kujiangamiza, maombi ya kujiangamiza ili kuleta wokovu, maombi ya kujitoa kwa maombolezo, kama tulivyosoma katika Yeremia, maombolezo, waombolezao. Watu wanaweza kuomba wenye mzigo wa kweli, sio wanaomba kama desturi, kama dini tu. Hapana, watu wanaojua kwa nini wanaomba, kuna nini, kuna hatari gani, kuna shida gani? Sio mradi maombi tu jumla jumla, kama vile kutimiza wajibu. Maombi yanayoleta matokeo, maombi yanaweza kuleta mageuzi, maombi yenye nguvu, maombi ya uchungu kwa sababu ya uovu. Ufahamu kwamba Mungu ana uchungu mkubwa wa makufuru na majinsi ambavyo watu wanateswa, wanateseka, hawataki, lakini yamewabana matatizo, magonjwa, shida, matetemeko ya kutisha. Unaweza kushangaa ikatokea tsunami hapo inavyosomba watu na kuleta maangamizi makubwa. Tumeshuhudia mafuriko kama ambavyo tunasema siku zote ya kutisha katika nchi mbalimbali. Hata yale mataifa makubwa yameshindwa kuzuia, kuonyesha kwamba hakuna mwenye uwezo, ni Mungu